Msimu 2024-25 ni Simba Sports dhidi ya Singida Black Stars, na hiki ndio kikosi chao. Musa Pinpin Kamara yupo langoni, waliobakia wote pamoja na yeye Musa Kamara. Singida Black Stars, Obasogie Amas golikipa huyu ambaye pia ni golikipa wa timu ya taifa ya Nigeria. Ibrahim Imoro akitokea upande wa kushoto, Anders Real, Anton Trabitra, Frank Kwabena Ogechuku. Heri Sasi, kipyenga kimesikika. Karibu sana KMC Complex, karibu sana Dar es Salaam. Hii ni NBC Premier League, Simba dhidi ya Black Stars Singida. Nini kitatokea? Itakuwaje? Mechi ya parashaka itakuwa ni kali mno kutokana na vikosi vya pande zote mbili. Gharib Mzinga nikiunguruma kutoka KMC Complex ndani ya jiji la Dar es Salaam. Umewekwa mpira mrefu mbele, umemkuta Budo Joshua Mutale. Budo Mutale anakataliwa na Amas Obasogie. Wanajibu sasa, wanajibu Victorien Adebayor, left footer yenye uwezo wa hali ya juu. Victorien Adebayor, neti za nje. Ni MVP wa ligi kuu ya Niger msimu uliopita akiwa na US Gendarmerie ya Niamey, miamba kutoka Saint General Kunche, lakini jaribio lake limekwenda nje ya target, na shuti la kwanza hili kutoka kwa Black Stars nalo limekwenda nje. Jean Charles Ahoua akabadilisha mpira katika nafasi, Shomari Kapombe na Amas Obasogie, lakini Kapombe wa kwanza kucheza mpira, Obasogie akawa wa pili, hivyo ni kona. Heri Sasi anamwangalia Imoro Ibrahim, Obasogie Amos akapeleka mkono wake, imepitishwa mali katika nafasi ile Jean Charles Ahoua, Ahoua anakataliwa, mpira bado upo eneo la kuchezwa. Jean Charles Ahoua, nafasi imekataliwa. Ahoua akapitisha tena katika nafasi, anaujaza ndani, Kapombe anakataliwa kwa kichwa na Anton Trabitra ambaye anafoka. Mutale Budo akapitisha mpira katika nafasi, Kapombe kwenda nje, bado hatari. Oh, wow, kashindwa kumalizia mpira Jean Charles Ahoua. Budo aliujaza mpira, Shomari Kapombe akapiga, Ahoua akakutana nao naye akashindwa kufanya finish, imeshindikana kumalizia mpira ule. Jaribio zuri ambalo amelitengeneza Fadlu Davids akipiga makofi. Jonathan Sowah amefanya foul kwa Fabrice Ngoma Luamba na yuko chini. Jonathan Sowah wakati anataka kucheza mpira, hesabu ikaenda tofauti, akaenda kugonga katika goti na kwenda kumuonesha Kelvin Nashon ni kwenda kuchukua mpira kwa namna isiyo rafiki. Pasi imepotea ile, Ngoma Fabrice kautenga mpira mrefu katika nafasi, Steven Desse Mukwala, Dese Mukwala bado amekataliwa, kapokwa mpira, hakuna foul. Mwamuzi Heri Sasi anasema hapana, Dese hakuna madhambi, anaondosha mpira. Elie Mpanzu Kibisawala anataka kwenda, amefanywa foul. Mpanzu Eli King Elie Mpanzu kule Kinshasa wanamuita Catalyst. Aliudhibiti mpira akawa anapita, anasogea, akakutana Kelvin Nashon mbele yake pia kulikuwa kuna enda chini Jonathan Sowah katika nafasi, Sowah amekataliwa, bado hatari langoni, unaondoshwa mpira, clearance wamefagia Simba. Nabadilisha pasi, wanakaa imara tena. Kapombe Jean Charles Ahoua kapitisha mali katika nafasi, Dese Mukwala kaweka katika nafasi, Dese Mukwala ni yeye, tulia hivyo hivyo, akiwa na Asante Kotoko amechagua kuwa Simba. Once lion always lion. Dese Mukwala anaitanguliza Simba Sports ndani ya KMC Complex akiandika bao lake la 12. Mpira mrefu ule, haya, amepita Jonathan Sowah katika nafasi, Sowah Jonathan amekwenda chini. Mwamuzi anasemaje?
Lakini wameshika vichwa. Luata ni Hamza. Sasa huyu ni shabiki wa Young Africans, lakini yuko uwanjani hapa. Chamou Karaboue na Jonathan Sowah. Wakati huo Jonathan Sowah ikiwa tayari mnyama yuko mbele goli 1-0. Na dakika 45 zimemalizika, NBC Premier League zinamalizika kwa mnyama kuwa mbele goli 1-0. Stephen Dese. Kandanda imeanza. Karibu sana KMC Complex, tuzimalize 45 za kipindi cha pili. NBC Premier League, Simba dhidi ya Black Stars, na tayari Simba yuko mbele goli 1-0. Hali inapitishwa katika nafasi Jonathan Sowah. Sowah Jonathan katika nafasi. Sowah Jonathan. Mwamuzi anamwambia hapana. Alikuwa akisogea zaidi akakutana na Shemalon. Kukawa kuna contact, yani mgusano. Amekuta Arthur baada ya kumpitishia katika nafasi. Adebayo anakataa, golikipa Kamara. Pin pin. Golikipa kaudhibiti. Alipokea Victorian Adebayo. Mukwala Dese. Dese Mukwala, Joshua Mutale anakataliwa. Katika nafasi tena Kapombe, jaribio lake linapaa juu. Linakwenda nje ya target. Mpira ukenda kwenye himaya ya golikipa Amas Obasogie, aliyekuja kumalizia ni Shomari Kapombe, na mpira ukenda zake nje. Arthur Bada, Arthur wamwangalie huyo mpira kaupitisha, lakini unakataliwa na Mohamed Hussein. Arthur Bada amepitishwa katika njia. Ande Kofi Cyril, Ande Kofi anaujaza ndani katika nafasi, mpira umekwenda nje. Jaribio la Serge Poku. Yes, wote hawa wamecheza ASEC Mimosas. Kuna ile kujuana, alikimbia katika njia Serge Poku, Ande Kofi Cyril akamwekea na kadi ya njano anaonyeshwa. Tamaro alikuwa anapita Ahwa, akaona isiwe tabu, akaamua kumpunguza. Inakwenda kwa Musa Kamara Pinpin ambaye ametafsirika kama anapoteza muda. Umepitishwa katika njia Arthur Bada amefanyiwa madhambi na wameanza kwa haraka. Jonathan Sowah, Sowah, jaribio lake limekwenda nje ya lango, pembeni na lango. Kile kilichotokea, mpira Keyekeh alianza kwa haraka. Emmanuel Jonathan Sowah aliudhibiti na kunyoosha nje ya 18. Wakati huo umepokelewa, jaribu kuondoka Arthur Bada katika nafasi, kaweka Elvis Rupia anaukamata golikipa Musa Kamara pin pin, lakini Jonathan Sowah akenda kufanya foul na hatimaye pressure ni kubwa, akenda kufanya contact. Abdurazak Hamza mbele yake ni Elvis Rupia, contact ilikuwepo, lakini mwamuzi ameona ni changamoto ya kiungwana. Hili jaribio la mwisho kabisa ambalo lilizima golikipa. Mwamuzi amemaliza dakika zote 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC. Ni Simba kwa mara nyingine tena wanaibuka na ushindi mbele ya Black Stars, wakiwa wanakutana kwa mara ya pili katika msimu huu, na zote wamefanikiwa kushinda Simba. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga. Hii ni Magharibi ndani ya KMC Complex Dar es Salaam. Mpaka wakati mwingine.